Na kunikaba kabisa shingoni. Kwa nini uondoke nyumba yetu? Kwa nini uondoke nyumbani kwetu? Uone walemavu wenzako barabarani kwa naomba omba, na wewe ondoka. Mlemavu gani unang'ang'ania nyumba za watu?
Mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wote wenye changamoto na matatizo mbalimbali ili tuweze kuwakutanisha na Watanzania wengine waweze kupata msaada. Mimi naitwa Anna Mbawala na leo tupo katika eneo la Machinga Complex. Tumekutana na dada Aisha Hamisi ambaye ana changamoto na historia ya kuumiza sana. Nataka umsikie ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo unaweza kumsaidia ili aweze kuwa na furaha kama Watanzania wengine kama ilivyo mimi na wewe. Habari yako Aisha?
Salama, nashukuru, naendelea vizuri.
Mzima kabisa. Niambie, hali hii ya ulemavu ni kwamba ulizaliwa nayo au ilitokea wakati upo katika maisha ya kawaida?
Hali ya ulemavu sikuzaliwa nayo, nilizaliwa tu nikiwa mzima, ila baada ya kufika miaka 7 ndo hali ya ulemavu nilipata. Nilianza na mguu wa kulia ndo ulikuwa haukanyagi chini vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo mguu haukanyagi chini, mjomba wangu alihangaika mambo ya hospitali na kwa mama Cheza, hospitali na kwa mama Cheza, lakini hali ikawa bado vile vile. Hatimaye baadaye ukawa na mguu tena wa pili na ukawa haukanyagi vizuri.
Kwa hiyo ulianza mguu wa kulia, baadaye ukaja wa kushoto. Na ni muda gani tangu mguu wa mwingine tena uanze kupata hali kama ya mguu wa kwanza?
Haikuchelewa sana, kipindi kile ambapo naanza mazoezi kwa mama Cheza. Nilikuwa kwa mama Cheza nafanya fanya mazoezi, lakini nikirudi nyumbani nikawa namwambia mjomba, mjomba, mbona naona mguu na huu pia unaniuma, ukanyagi vizuri mguu, na ananiambia acha tu kwa sababu ya mazoezi, lakini kila siku basi baadaye tena hali ikawa vile vile, yote miguu ikawa haikanyagi vizuri chini.
Na mlishaenda hospitali au ulikuwa unatumia dawa gani ulivyoanza mguu wa kwanza, baadaye ukaja wa pili ukawa unatumia dawa gani au ulikuwa unapata matibabu gani?
Kusema ukweli, kipindi ambacho nilipokuwa kijijini, maana mimi ni kijijini, nilizaliwa
Ulikuwa mkoani, mkoa gani?
Ruvu Station, ndo nilikopo kwa bibi yangu na kwa mjomba wangu. Kipindi hicho nipo huko kijijini hawakuhangaika na mambo ya hospitali. Ila hospitali nilikuja kupata hospitali baada ya kuja Dar es Salaam. Kulitokea msiba huku Dar es Salaam wa dada yangu ambaye mtoto wa mama yangu mdogo. Baada ya kuja huku Dar es Salaam kutibiwa, ikabidi na mimi nije huku huku pamoja na bibi. Kwa hiyo baada ya kuja huku pamoja na bibi kumaliza msiba, baada ya msiba kuisha, bibi akataka kurudi kule kule Dar es Salaam kijijini mkoani, ndio mjomba akamwambia hapana, usirudi, mwache tu kwa sababu hata umri wa kuanza shule umeshafikia huyo, acha tu tumhangaikie mambo ya shule. Kweli mjomba akahangaika mambo ya shule, lakini kipindi hicho hapo anahangaikia shule, shuleni walikataa, wakasema kwamba hawezi kuchanganyika walemavu na wazima pamoja, kwa kwamba huyo mlemavu ana sehemu yake, shule zao wanazo, kwa hiyo kamtafutie shule zao. Basi mjomba ikabidi arudi nyumbani, akasema niambia kwamba mjomba, kipindi hicho mjomba alikuwa mimi nilikuwa namuita baba, kusema yake nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa namuita baba na yeye nita mwanangu. Akaniambia mwanangu, shule imeshindikana, kwa hiyo mimi nakupeleka tu madrasa, yani chuoni ukasome tu, some Qurani.
Hapo ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nakumbuka hapo nilikuwa kwenye miaka 8 mpaka 9 hivi.
Ambapo tayari miguu yote miwili ikawa haina uwezo wa kutembea,
Hapo miguu yote miwili haina uwezo wa kutembea, lakini nanyanyuka natembea tu mwenyewe, ila ile balance yani ya kubwa ni ya kuna nini siwe, lakini haina nguvu, lakini kunyanyuka hivi nanyanyuka mwenyewe natembea, hata kitu nabeba hivi mwenyewe natembea, situmii gongo wala wheelchair, nilikuwa natembea tu mwenyewe.
ikawa haina nguvu.
Lakini ndio ikawa yani kama niko barabarani natembea hivi, nikawa hata ile mtu hata akinisimamisha akiniita Aisha Aisha simama, uwezo wa kule kusimama hivi nikawa siwezi, labda mpaka niende nikute kitu sehemu nishike ndo nisimame, lakini kusimama mwenyewe nikawa siwezi. Mimi Mimi nimehadithiwa. Ni maana baada ya kurudi Dar es Salaam pale, maana toka tupo kule kule nyumbani kule kijijini kule kwa bibi, nakumbuka siku moja niliumiaga, nilikuwa na chuna chuna chelewa za ufagio. Dadangu yake alikuwa anasoma shule, akaniambia nimsaidie chelewa kuchanja chanja chelewa za makuti. Wakati namsaidia ile chelewa za makuti, mimi bila habari, kumbe kuna mdudu alikuwa kashanitambaa na kashatoboa shingoni.
Mdudu.
Alikuwa kashatoboa shingoni kwamba anaingia. Mimi sina habari wala dada naye mimi sijamuona mdudu mwenyewe, dada naye akawa na habari.
Mdudu gani huyo?
Sasa dada alikuwa ameinama hivi, sasa anainuka hivi ndo anashangaa na mtu anapiga kelele. Namuuliza vipi, anapiga tu kelele, Aisha, Aisha anakufa. Mimi nikashangaa nini?
Alikuwa ni mkubwa.
Dadangu alikuwa mkubwa, alikuwa dada.
Yaani huyo mdudu alikuwa ni mkubwa.
Ndo mimi sijamuona, mimi sikumuona. Basi anapiga kelele tu, Aisha anakufa, Aisha. Sasa watu pale kabidi watoke. Kipindi hicho bibi yangu na babu wapo shambani wao. Kwa shambani sio mbali sana na hapo alipo. Bibi wakasikia uko shamba. Sasa twende nyumbani, kuna nini? Mbona kuna makelele? Sasa ndo bibi na babu wanarudi. Rudi wanakuta watu wamejaa vipi? Ndo ananiambia kwa ndo sana, ananiambia Aisha na mdudu shingoni. Mimi nakushika hivi naogopa, ikabidi mimi nikalala hivi chali, yani kufanya fanya hivi labda anaweza akatoka. Nikafanya hivi sasa ndo bibi mmoja akaja akanifanya hivi, akafanya hivi, akatoa. Ikabidi pale kila mtu akasema lake, mwingine mpakeni majivu, mwingine maji ya moto, mwingine mpakeni dawa ya mswaki. Kwa hiyo ikawa vile sasa sijui kilitumika nini tena mimi baadaye ikawa sijui. Basi mimi nikaogeshwa nikaingizwa ndani. Baada ya kuingizwa ndani nimelala. Kesho yake asubuhi kuamka ikawa shingo imejaa shingo kujaa. Mamangu mdogo ikabidi akanichukua akanipeleka hospitali. Peleka hospitali ikabidi wakanifanyia upasuaji. Wakasema kwamba fanyia upasuaji, kuna sumu imeingia shingoni. Mi bibi nilikuwa namuita mama. Bibi ndo nilikuwa namuita mama na mjomba nilikuwa namuita baba. Sasa nikamwambia mamangu yuko wapi? Ndo akasema tulia. Ndo mjomba akaniambia hivi kwamba mama yako amefariki siku ya kuzaa wewe, afanywa pake tukopo uzaliwe kule kule shamba, lakini tukaambiwa huyu inabidi mumsafirishe mumpeleke Dar es Salaam. Kwa hivyo fika hapa moja kwa moja Muhimbili. Fika baada wewe kutoka tu ndo na yeye akafariki. Nikamwambia
Huyo ni kwa upande wa mama, akawa amefariki wakati anakuzaa wewe, ndo ukapewa mjomba ambaye ulihisi wewe ni baba yako mzazi, kumbe ni mjomba wako. Na vipi kwa upande wa baba yako mzazi?
baba. Na baba sasa hapo ndo mtihani. Maana baba hata sielewi. Baba wengine wananiambia baba ni maana ni nani nilivyohadisiwa. Kwamba nimehadisiwa baba yangu siku ambayo mama anapelekwa hospitali, baba aliondoka kwao Kigoma. Babangu alikuwa mtu wa Kigoma Manyema, akaondoka kwao. Na yeye nasikia kwamba mamake alikuwa anaumwa, kwa hiyo aliondoka kwao. Sasa amekaa kama baada ya wiki anarudi sasa. Kurudi kufika manjiani, watu na wanamwambia wengine pole, wengine hongera, wengine pole, wengine hongera. Sasa anajua pole ni kwamba mama yake yeye kwamba alienda mama yake kashafariki. Lakini anapata picha au ananiambia pole mama yangu amefariki, ndio. Taarifa amepewa na nani kwamba mama yangu amefariki? Basi akaachana nao akarudi mpaka nyumbani. Basi kufika pale nyumbani, kufika pale wanamkaribisha vizuri. Basi baada ya kumkaribisha ndo anaingia ndani. Mwenye ndo anamwambia, anaulizia hali pale, ikabidi wamwambie bila kificho kwamba tuna mke wako amepata kujifungua lakini kwa operation, mtoto yupo ndani, ingia umuone, ila yeye amefariki. Lakini pia nina uwezo wa kuendesha bajaji. Kwa hiyo naomba Mtanzania atakayeguswa na mimi aweze pia kunipatia bajaji ili nipate kujikimu katika kufanya biashara, ili nijikimu katika maisha.
Pia naomba baba yangu mlezi wangu Mheshimiwa Paul Makonda, naomba pia unisaidie swala langu, nipatie bajaji sababu naona unawasaidia wengi. Babangu, naomba uguswe na mimi na matatizo yangu na changamoto zangu ni nyingi, nyingine hata sikuweza kuzielezea humu, lakini na changamoto nzito nyingi. Kwa hiyo babangu, naomba na mimi upate kunisaidia swala langu hilo. Asante.
Unawaambia nini kwa sasa hivi Watanzania ambao wanakutazama?
Watanzania wananitazama sasa hivi, nahitaji msaada wao, tena wa hali na mali, nahitaji msaada wao, kwa sababu nafika wakati nakata tamaa hata ya maisha, maana ndugu ndio hivyo ameshanikataa. Hata sasa hivi wakati mwingine naweza nikakaa hawajui kama niko hai, sijui nimekufa, hawajui. Simu zao kwangu mtihani ya kunipigia hawanipigii. Kwa hiyo nahitaji msaada, nahitaji, yani sitaki kukata tamaa ya maisha. Nataka na mimi niendelee, nisonge mbele. Nataka siku waje hata wao wenyewe washangae, waseme kwamba ni huyu mlemavu. Tulikuwa tunasema kwamba mlemavu hajiwezi, mlemavu hawezi kufanya jambo, na mimi nikawa nimelifanya jambo mbele machoni mwao. Naomba msaada wao.
Sawa, kuna mtu anatamani kukusaidia, anakupataje? Kupitia labda namba ya simu au eneo ambalo anaweza kukupata?
Mtanzania anayetaka kunisaidia mimi, natumia simu. Namba zangu za simu ni 0717 43 61 12, na nyingine ni 0687 53 04 46.
Na hizo namba zote, mtu labda akikutumia pesa yoyote inatokea jina gani?
Kwa namba ya Tigo itatokea Aisha Hamisi, kwa namba ya Airtel itatokea Mwanaisha Hamisi Mbaruku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.